Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kama kawaida yetu kutoa habari njema za kiroho au za kiimani, hujaribu kuzama katika vitabu vya Mungu ili kuitafuta kweli iliyo kweli. Juzi tulizungumzia, jana tulizungumzia sikukuu ya Idi. Baada ya kuizungumza Idi kuwa ni sikukuu tukufu sana kwa Waislamu wote duniani, tukazungumzia kuchinjwa kwa Nabii Ismaili. Baadhi ya watu wasiojitambua hawajui nini kinachoendelea duniani, wao wamebeba dogma kwenye vichwa vyao. Unajua kuna watu mradi wapo tu wapo wao duniani na wamebeba dogma. Wengine wakaishia kulani, wengine wakasema unapoongea yako usiutaje Ukristo dini ya Mungu. Lakini ukimuuliza wapi Ukristo dini ya Mungu, Biblia yote wapo nionyeshe wapi Ukristo. Sizungumzi kashfa. Kuna mtu mmoja ambaye sijui ni mnafiki wa Kiislamu, sijui ni mshirikina wa Kiislamu, sijui ni jahili wa Kikristo, sijui ni mnafiki wa Kikristo, yani I don't know, simjui ni mtu gani. Anajifanya na comment ili yaonekane ni mwema sana, kwa sababu ndiyo kazi ya watu wajinga. Wao huwa hawana maarifa kwenye akili zao, akili zao zimejaa unafiki. Watu wao wapo kwenye siasa, wamo kwenye tawala zote duniani, watu wao wamo kwenye maisha ya kidini, wamo kwenye maisha yoyote yale, hata katika familia wapo. Yani hawana uwezo wa kufikiri, akili yao ni ndogo sana ya kufikiri. Sasa wao huishi kwa kudakadaka vitu ili kujipendekeza pendekeza, na katika lugha ya kujipendekeza hutumia lugha ya kuwafitinisha watu. Na niwaambie kwamba Waislamu, iogopeni sana fitna, na mtu anayejenga fitna ni mtu mbaya sana. Na kwa bahati nzuri watu wao katika Uislamu ni wengi sana, fitna wakubwa. Nikupeni kisa hiki kwanza. Kulikuwepo bwana mmoja anatafuta mfanyakazi, na kupeni muone fitna ilivyokuwa mbaya. Huyu bwana akatafuta mfanyakazi, akampata kijana mmoja anafanya kazi sana, akasema nimempenda huyu kijana. Watu wakamwambia huyu kijana unampenda, anafanya kazi sana, lakini kijana fitna sana, atakuja kukufitinisha wewe. Akasema hapana, mimi kwangu atatulia tu. Akamchukua akampeleka nyumbani, kijana anafanya kazi vizuri, fanya kazi vizuri usiku na mchana. Siku moja akamfuata mke wake boss, huyu kijana fitna. Nakupeni mfano wa hawa watu wako wengi sana katika Uislamu, na ndio maana Waislamu hatuna maendeleo yoyote duniani. Ukiangalia kwenye mabaraza ya Idi hakuna kinachozungumzwa. Ukiangalia kwenye misikiti siku ya sikukuu ya Idi hakuna kinachozungumzwa. Yaani imebaki ni lawama tu, hakuna chochote kinachofanywa cha kuwaunganisha Waislamu, kwa sababu watu fitina ni wengi. Na bahati mbaya watu waliokuwa juu kwenye nafasi za kimaamuzi wengi wao wamepewa nafasi kwa kujuana, weka hapa weka hapa. Lakini wallahi mimi nakuelezeni ukweli wa Mungu, sisemi kwa unafiki wala kwa kujikomba komba. Mufti Sheikh Zuberi, Sheikh mkuu wa Tanzania, nimejaribu kufanya utafiti yakinifu juu yake. Sheikh Zuberi, Mufti wa Tanzania, ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Yaani kuelezeni kweli, mimi huwa sina tabia ya kumbeba mtu au kujipendekeza kwa mtu au kumsema mtu kwa cheo kwa ubaya. Mimi huwa nazungumza kitu ukweli, na nafikiri mtakwenda mtakubali maneno yangu Mwaipopo. Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na ni kiongozi mwenye haki kubwa sana, na hana tabia ya kubeba chuki ya mtu au kumchukia mtu au kumpenda mtu. Yaani ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Jaribuni mumfuatilie, mtakubali maneno yangu. Lakini bahati mbaya watu wengi waliomzunguka hawana ukweli katika dini, na ndio maana mnaona kila siku tunarudi nyuma, tuna badala ya kusonga mbele. Huyu bwana alichukuliwa na huyu tajiri akapelekwa nyumbani kwake. Huyu bwana alikuwa ni fitina sana, fitina sana, fitina mno. Na hao watu wamejaa kwenye vyama vya siasa, Wamejaa mpaka kwenye serikali zote duniani, wamejaa katika idara nyeti. Anaweza kaji kukwambia mtu akakwambia tu Mwaipopo mtu mbaya sana yule bwana. Yule Mwaipopo hafai. Sasa na wewe kwa sababu uwezo wako unaweza kuwa ni mdogo wa kufikiri, unapokea basi unachukua tu Mwaipopo hafai, Mwaipopo hafai, Mwaipopo hafai. Na ndio wengi baadhi yetu Waislamu tuko hivyo. Wengi sana tuko hivyo. Naweza kuwa mimi sifai kwa huyu anayekwambia sifai kweli. Naweza kuwa mimi na matatizo naye, hatuelewani naye kwa ajili ya nifadhuli au kwa ajili ya jambo letu, ugomvi wetu mimi na yeye binafsi sio wa kidini, basi yeye akachukulia lile akakuletea wewe tu Mwaipopo afai. Na hivi ndivyo tulivyo Waislamu wengi. Wengi sana tuko hivyo. Basi yeye anachukua Mwaipopo afai, anapeleka pale Mwaipopo afai, anapeleka pale Mwaipopo, basi Mwaipopo anakuwa afai, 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 afai. Basi ni hivyo tu. Amuulizi Mwaipopo afai kwa ajili ya nini? Hebu eleza. Alafu mwite Mwaipopo, muulize bwana Mwaipopo fulani anakutuhumu wewe ufai kweli? Na huu ndio Uislamu. Muislamu mwenye akili ni yule anachukua maneno ya huku na huku, anasikiliza lawama na anayelaumiwa wote anawasikiliza, alafu anapitisha hukumu katikati yao. Sasa huyu kijana kawaida yake yeye ni fitna. Akaona nimekaa muda mrefu kwa huyu bwana bila kutengeneza fitna, akaanza kuitengeneza fitna sasa. Akamfuata mke wa bosi, akamwambia mama, unajua? Akamwambia sijui mwanangu, mumeo ana mpango wa kuoa na muda wowote anaoa mumeo. Ah, anaoa? Eh. Tena anaoa mwanamke mbichi miaka 20. Na wewe sasa una miaka 37 au 40, shakuwa mtu mzima. Na inasemekana atamjengea nyumba na tayari kiwanja amepata na kishamchukulia gari ya kitajiri. Kwa hiyo wewe muda wowote kazi yako itakuwa ni kufagia nyumba tu. Huna thamani tena kwa huyu bwana. Kweli mali zote tumechuma tuko naye hajaoa, anaoa mama, nisikilize mimi. Sasa nifanyeje mwanangu? Akaambia dawa yake ni hii. Kuna mtaalamu yuko jirani hapa. Yule mtaalamu akipata ndevu zake tu, tukipata ndevu zake, mimi dawa ya kumdhibiti huyu naijua. Kwa tukipata ndevu zake mume wangu haoe, ambia ukipata ndevu zake mimi nitakutengenezea dawa, wallahi hataoa tena. Wewe ndio utabaki na ndio kipenzi. Sasa nifanye, kaambia lala na kisu usiku, wewe mnyoe kidogo tu kwenye kidevu chake tupate ndevu. Sawa. Akaenda mama akaandaa kisu akakinoa vizuri ili amkate ndevu azichukue ziwe sehemu ya ushirikina. Mwanamke ameshalishwa maneno na wanawake wengi na wengine ndivyo mnavyoishi hivyo. Akaweka kisu, ulipofika usiku kakiandaa kakiweka sehemu nyeti. Yule bwana siku hiyo hiyo kaenda kwa mumewe, kaambia mzee, mwanangu, una habari baba? Ah, sina habari mwanangu. Mzee, nakueleza ukweli, wallahi sijawahi kudanganya hata siku moja. Leo mkeo anakuua usiku, ameandaa kisu. Kwa hiyo lala kimachale machale leo, lala kisungula, usisinzie mzee. Saa 8 usiku huyu mama ataamka atakata kichwa chako. Kweli mwanangu? Ambia wallahi, kishaandaa kisu. We, kama nasema uongo mzee, usiku wa leo, kesho ni hukumu. Kaambia basi baba, nitajiandaa mwanangu. Yule bosi akalala kimachale usiku, akaona kama anakoloma vile, kumbe yuko macho. Mama kaamka, kachukua kisu, anakwenda anataka kumnyoa ndevu. Yule bwana akaona kweli kisu mwanamke amekichukua, kimefika shingoni, akamkamata mwanamke mkono, kamata, akatoa kisu, kamdunga yule mwanamke, cha kwanza, cha pili, kamuua, kaua. Yule bwana fitna katoka pale mbio mpaka kwa wazazi wale mwanamke, jamani, jamaa kishaua mtoto wenu kule kule. Wakaja leo wakamshughulikia bwana, wakaua. Nini maana ya kisa hiki? Fitna, watu fitna sana. Sasa huyu bwana aliye comment yake hapa anasema kisa hiki kwa ajili ya huyu bwana, comment yake ni ya fitna. Na fitna hii au unafiki huu utawagusa watu wajinga, lakini watu wenye uelewa watakuona wewe ni mtu mjinga tu. Ka comment pale chini anasema hivi, ndugu yangu Mwaipopo hakunitaja, amezungumza nayo comment yake. Uislamu hauruhusiwi kutukana dini za watu, hata ungekuwa ni Mkristo au Muislamu, wahubiri watu kwa maneno mazuri tena yenye hekima. Yaani kuonesha mimi kuzungumza kisa cha Ibrahimu na Ismaili Kwa mujibu wa Biblia kama ilivyoeleza jana, ilivyoeleza, ionekane kwamba mimi ni mwatukana wa Kristo, yeye ni mtu mwema sana, Muislamu mwema sana, yeye ni Muislamu mwema sana, kwa hiyo ananichongea mimi na kunifitinisha na Wakristo. Sasa Wakristo wajinga wataamini maneno ya Muislamu mjinga zuzu kama huyu. Na ujinga sio tusi nazungumza, au mtu kumuita zuzu sio tusi. Zuzu ni mtu mjinga mjinga, kilaza kilaza. Lakini watu wenye akili wako Wakristo wenye akili, ukizungumza kitu wanasoma. Wako Waislamu wenye akili, ukizungumza kitu wanasoma. Mimi sikumtukana Mkristo jana wala sikumtukana mtu. Nimezungumza kwa mujibu wa Biblia, Mwanzo 21 mstari wa 14. Aliyetaka kuchinjwa, aliyeweza kufanyiwa ubaya, aliyekaa jengo la Beersheba, aliyelazwa chini ni Nabii Ismaili. Sasa hapa kuna tusi la kuwatukana Wakristo, ila fitina, fitina, anajenga fitina ilionekane mimi nafitinisha watu, kumbe sivyo, maskini ya Mungu. Sasa leo tunaendelea na aya moja nyingine ya Biblia, Mwanzo 16 mstari wa kwanza, inayoonyesha Ibrahimu alimuoa Hajiri kwa sheria ya ndoa ya kihalali, wala hakuzini Ibrahimu wala kufanya kosa kumzaa Ismaili, na Ismaili ni mtoto wa halali wa Nabii Ibrahimu. Tusomee mwalimu Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Sikilize na hiyo nayo, nao katengeneza fitina hiyo.
Basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana,
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana. Yule mama alikuwa ni tasa.
naye alikuwa mjakazi Misri,
Naye alikuwa na mjakazi wake ambaye ni Misri, ambaye ni Mwarabu wa Misri.
jina lake Hajiri.
Yule mjakazi alikuwa anaitwa Hajiri, mjakazi wa Nabii Ibrahimu.
Sarai akamwambia Abramu,
Sarai sasa mkewe Ibrahimu, kwa sababu alikuwa hazai, akamwambia Abrahamu, akamwambiaje mwalimu?
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Basi sasa mimi Mungu amenifunga tumbo nisizae, aliyotumia mkewe, umuingilie mjakazi wangu.
labda nitapata uzao kwa yeye.
Labda nitapata uzao kwa yeye, mimi nimeshakuwa tasa, mama mwema, mke mwema.
Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Ibrahimu ambaye ni Abraham akasikiliza sauti ya Sarai ambaye ni mkewe wa kwanza.
Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri.
Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri.
Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanaani miaka 10,
Akamtwaa Sarai Abraham kumpa, akamtwaa ili awe nani? Mbona umeluka hapo?
akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abramu mumewe
Ndiyo, akampa Abrahamu mumewe.
awe mkewe.
Unaona hoja hiyo bwana? Akampa mumewe awe mkewe. Kwa hiyo Hajiri kumbe ni mke wa halali kabisa wa Ibrahimu, na aliyefanya kazi hiyo kuwa mshenga wa kuunganisha baina ya mjakazi ambaye ni Hajiri na baina ya Ibrahimu ni mke wake mkubwa anaitwa nani? Sarai. Sara ndiye aliyefanya kazi ya kufanya communication baina ya Hajiri na baina ya Ibrahimu, akamuoa akawa mkewe. Maliza mwalimu hapo chini.
Basi akamwingilia Hajiri,
Akamuingilia Hajiri naye akapata mimba, sio akazini naye.
naye akapata mimba.
Hivyo Wakristo wataya myaoni, mnayaluka mnayaficha. Ibrahimu anaweza akazini, akamuingilia akapata mimba.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
Na yeye sasa alipoona kuwa amepata mimba, kawaida ya wanawake ni wivu.
bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Sasa bibi yake akawa duni machoni kwa Ibrahimu au machoni kwa mjakazi, kwa kuwa ana mimba. Sasa Sarai akawa Hajiri ana mimba, anapita kwa Sarai, amejibinua kitumbo kwamba mimi ndio ninapendwa sasa, mke mdogo, wewe mke mkubwa ni mzee, una lolote, kwanza bidogo dogo. Ndio Alikuwa ni mke mdogo na ni bado mdogo kiumri. Endelea mwalimu.
Sarai akamwambia Abramu,
Sarai sasa akamwambia Ibrahim, akamwambiaje?
ubaya ulionipata na uwe juu yako,
Ubaya ulionipata sasa mimi kwa kuwa sikuzaa, nimekuruhusu muoe huyu mke, uwe juu yako wewe Ibrahimu. Ehe.
nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako.
Nimekupa mjakazi, angalieni hayo maneno wa Kristo. Nimekupa mjakazi wangu kifuani kwako Ibrahimu. Ehe.
Naye alipoona kwamba amepata mimba,
Sasa yeye alipoona yule mtoto wa kike ambaye ni mke wa Ibrahimu wa pili aliyepewa amepata mimba, akafanyaje mwalimu?
mimi nimekuwa duni machoni pake.
Mimi nimekuwa duni pale machoni pake. Sarai analalamika, mama mcha Mungu ambaye alikuwa ni mzuri sana Sarai. Sarai alikuwa miongoni mwa wanawake wazuri, lakini hakuzaa maskini. Akampa huyu mjakazi kwamba muoe tupate mtoto. Lakini kawaida ya wanawake ni wivu na vitimbwi. Alipomwingilia akamtia mimba. Alivyolalamika huyu Sarai kwamba mimi nimekuwa duni Mungu, akasikia Mungu kilio chake, ndio akamwambia na wewe utamzaa sasa nani? Isaka. Wakristo, hili nalo linahitaji elimu ya chuo kikuu. Hamuoni kwamba pale Ishmaeli anazaliwa kutoka kwa mke mdogo, na ndiye mtoto wa kwanza wa Ibrahimu, na mtoto aliyesemekana atamlisi Ibrahimu ni mtoto atakaye katika toka viuno vya Nabii Ibrahimu. Mtoto aliyetoka kwenye viuno vya Ibrahimu ni huyu Ishmaeli ambaye ndio taifa kubwa la Waarabu. Baraka anazobarikiwa Ishmaeli, aliambiwa atakuwa sawa na punda mwitu, na akamwambia nimekubariki, utakuwa sawa na punda mwitu, uzao wako nitauzidisha, ambao ndio uzao wa Waarabu. Ndani ya Waarabu atatoka mtume wa ulimwengu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatujipendekezi kwa Waarabu, tunazungumza maandiko kama yalivyosema. Kama Waarabu ni waovu, kama ni wema, hiyo ni juu yao. Kama ni waovu watapambana na Mungu wao, lakini sisi tunazungumza maandiko kama yalivyosema. Wako Waarabu wema, wako Waarabu waovu, wako wazungu wema, wako wazungu waovu. Hatuzungumzi kwa chuki wa kuchukia wazungu, wala kwa chuki wa kuwachukia Wakristo, wala kwa chuki wa kuwachukia Waarabu. La, sisi tunafikisha maandiko kama yalivyoandikwa. Sasa hizo chuki utabaki nazo wewe. Kazi ya kiongozi wa dini sio kutengeneza chuki, ni kuzungumza kama maandiko yalivyosema. Sasa kama ni chuki, chukia Biblia; kama ni chuki, chukie Qur'an. Lakini sisi tunazungumza kama maandiko yalivyosema. Kwa watukufu wa Kiislamu, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanatuonyesha maandiko ya Biblia kuwa aliyetaka kuchinjwa ni Nabii Ismail. Na tukio la juzi walilosimama Waislamu wote duniani Mina, waliosimama katika uwanja wa Arafa, Waislamu wote duniani waliosimama uwanja wa Arafa, ni tukio kubwa sana la kihistoria. Na ile kuchinja wanavyochinja wanyama kule, Wakristo wengi hawajui, ni tukio lililotaka kufanywa na Nabii Ibrahimu kutaka kumchinja Ismaili. Mungu akamwambia, nimesikia, nimeiangalia imani yako, na ndio chanzo cha Ibrahimu kuitwa baba wa mataifa, baba wa imani. Imani yake ilithibitishwa pale. Kama watu wajua haya mambo. Haya mambo ni mambo ya kihistoria, hayana ubishi wowote. Kama mtu atapinga, apinge kwa kiburi chake na husda na chuki. Kwa hiyo historia ya Ishmaeli kwa hivi. Ama swala la pili, tulionyesha kule mtu tunavyomtoa mashetani kwa kutumia Qur'ani na mafuta matukufu. Mkristo mmoja akacomment akasema, wewe mwenyewe una jini, una mashetani, utamtoaje mtu shetani? Hebu jamani Waislamu na msoko Waislamu, tunapozungumza mambo haya, hebu tusimame kwenye haki. Hebu tusimame kwenye haki. Wallahi billahi, tusimameni kwenye haki. Hivi baina ya Qur'ani na Biblia, kitabu gani kinaweza kikamkimbiza jini au shetani? Baina ya Waislamu na Wakristo, watu gani kila siku wanapiga kelele kutoa mapepo ndani ya nyumba za ibada? Lini wewe kuingia msikitini kwa kumkuta imamu, toka shetani, toka katika jina la Yesu, toka, au watu wanaanguka lini? Nendeni makanisa yote ya Kipentekoste siku ya Jumapili, ni watu wanakula mieleka, kuonekana ni nyumba ambazo mashetani wamejaa na wanaingia mle wana mapepo. Hakuna Muislamu hata mmoja aliwahi kuanguka msikitini na shetani.
Wallahi hakuna. Wala imamu sijamkuta msikitini anapimbilikia na mashetani. Ila shetani atatolewa nje na msikiti. Msikitini shetani haingii, akifika na salenda, kwa sababu ndani ya msikiti Qur'an tukufu inasomwa mle. Hawezi kukanyaga shetani hata siku moja. Makanisani kila siku watu wanaanguka. Kuonesha Qur'an ndo kitabu peke yake kinachoweza kikamsaidia mwanadamu na kumtoa jini. Mafuta tuliyoyatumia hapo na tunaendelea kuyatumia ni mafuta ya zeituni original. Kuna zeituni inaitwa olive oil. Tatizo watu wengi wamekaa kiubishi na wana tabia ya kumzoea mtu. Zoeeni mtu, msizoee tabia ya mtu. Zoeeni mtu, msizoee tabia ya mtu. Mafuta hayo tukufu wa Kiislamu ni mafuta hatari sana. Na tuendelee kuonyesheni Zanzibar namna gani yalivyowasaidia watu. Hebu tuwekee clip, muangalieni huyo mama. Huyo mama ana miaka 60 kwa kauli yake amenitamkia, akiwa hajapandisha shetani. Hapo tulipofikia, hicho ni chumba cha mwenyeji ambapo tulikuwa tuna, hicho ni kitanda cha mwenyeji wetu. Tuliingia umo kwa ajili ya kufanya shughuli ya kuisoma Qur'ani na kuwapaka mafuta ya zeituni original Zanzibar, kisiwa ambacho kina historia ya wana wa vioni. Lakini nimefika Mwaipopo, watu walikuja Waislamu wake kwa waume. Tutaendelea kuonesheni. Nilikuwa na kijana wangu, huyo mama muangalieni jini huyo. Huyo mama ana miaka 60. Yeye mwenyewe ananiambia kafanya kazi serikalini mpaka amestaafu. Huyo mama hajawahi kuolewa toka amezaliwa. Aliolewa, alidumu na ndoa kwa muda mchache sana, kama miaka 3 tu, wakaachana. Na ni mama ambaye amekwenda shule, ni mama mwenye heshima zake, lakini shetani kamvuruga. Mwangalieni huyo mama hapo. Hebu tuweke kidogo hiyo clip tu muone.
Mie nitoe, mie nitoe, mie nitoe.
Wewe jini gani? Subiri kidogo. Wewe jini gani? Sema haraka, wewe jini gani? Uliletwa au umekuja mwenyewe?
Nimetumwa mie, nimetumwa, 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 nimetumwa.
Na nani? Wamekutuma uje ufanye nini mama? Uje ufanye nini mama?
Nimtese tu, nimtese tu mie huyu, nimtese tu akai woi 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 woi.
Umtese tu basi. Subhanallah. Na hana hatia yoyote huyu mama. Hana hatia yoyote.
Hana huyu, hana hatia yoyote, hana hatia yoyote huyu.
Una muda gani kwa huyu mama mwilini mwake?
Miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi nimetumwa, miaka mingi.
Miaka? Miaka mingi. Sharifu we. Miaka mingi. Subiri we, usijangusha angusha. Miaka mingi kama mingapi?
Mingi tu haisemeki.
Mingi.
Maisha yake yote huyu ninaye mie huyu.
Sharifu. Unaye wewe?
Naye mie huyu nimekabidhiwa mie.
Sharifu.
Nimekabidhiwa huyu.
Nenda mzee chuoni. Sharifu njoo. Unaye wewe?
Nimekabidhiwa mie huyu. Miaka mingi nimekabidhiwa mie huyu.
Umekabidhiwa? Chukua mafuta Sharifu mimi Mafuta.
Akae tu hivyo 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 hivyo, asiendelee chochote.
Asiendelee chochote.
Chochote, asipate chochote, lakini Mwenyezi Mungu tu ana rehema zake.
Mweke mafuta kidogo. Na hajaolewa huyu mama. Wewe ndio unafanya ataolewa tu.
Haolewi huyu, haolewi huyu. Haolewi.
Ataolewa.
Nishakwambia haolewi.
Ataolewa mpaka kidogo, sorry, ataolewa.
Haolewi. Haolewi chochote.
Ngoja akutie mafuta, ngoja akutie mafuta sasa kwanza.
Nahangaika tu bure.
Haya basi. Sasa nakuuliza hivi, leo utatoka utoki? Ndugu zangu, ndio mnaona hii ndio kazi inayofanywa na washirikina wanaowatupia watu majini, lakini inshallah biidhnillah huyu mama jini huyu leo tutamtoa na kwa uwezo wa Mungu atapona. Nafikiri mmemsikia huyo mama. Sasa au ndio mashetani wanatesa watu namna hiyo. Leo mtu anakuambia kuna jini mzuri, jini mbaya. Sisi kwetu shetani yoyote ni mbaya. Jini yoyote akisha kumwingia mwanadamu sisi kwetu ni mbaya. Akimtisha mwanadamu ni mbaya. Ndugu zangu, hao mashetani wanawadhuru sana watu. Wanawatia watu mikosi na nuksi. Watu wanashindwa kupata watoto, wanaharibu paka watoto, wanaharibu masomo ya vijana, wanaharibu maisha ya wanaume, ya wanawake, ya watoto, wanatia mikosi na nuksi, watu wanashindwa kuolewa, ndoa zinashindwa kupata utulivu, maisha ya watu yanakuwa haribika kabisa. Ni hawa mashetani. Sasa Naomba unisikilize popote ulipo duniani, kama una matatizo hayo usiingie gharama kubwa. Tupigie simu yetu iko hapa, tutakusaidia na kwa pia kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Popote ulipo duniani, bahati nzuri mafuta yetu tumeyatuma sana nje ya nchi na watu wanatuma shukrani, tunatuma kwa DHL. Kesho tutakuwekea clip nyingine umuone binti wa Kiarabu ndani ya Zanzibar anatoa shukrani. Yule binti alikuwa kama mwenda wazimu kabisa, kawa kama mwenda wazimu kabisa, kawa kama chizi mento au majununi kabisa, lakini mafuta haya yamemrudisha mpaka amejitambua na anatoa shukrani, anashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nafikiri mmeona sasa wale watu ambao kazi yao kupinga, watu wenye husda, kwa sababu husda inaweza kukufanya ukaikataa hata kweli kwa chuki tu. Sasa punguzeni husda, ndugu zetu wengine, baadhi ya Wakristo. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kufuatilia imani ya mtu au kudhalilisha imani ya mtu. Tunakuelezeni vitu vya kweli. Hayo ndio matatizo ya mashetani. Sasa leo nataka nitoe kidogo nitoe kama chemsha bongo kidogo. Hii chemsha bongo ni kwa Waislamu tu. Naomba Waislamu mnisikilize na mjibu maswali haya. Naomba kwa wale wasomi mnijibu maswali haya na mnisikize kwa makini. Swali la kwanza linauliza, nisikilizeni vizuri. Swali la kwanza linauliza, sura gani Allah ataisoma siku ya Kiyama? Swali la kwanza linauliza, sura gani Allah ataisoma siku ya Kiyama? Wasomi wa dini ya Kiislamu, vijana mnaosoma mabarobaro, kina mama, ili ni swali naomba unijibu, na atakaye tujibu inshallah tutampa zawadi ya dua moja kubwa sana inshallah. Naomba mnijibu. Yako maswali manne. Swali la pili linauliza, baba yake Firaun, Firaun yule alipambana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, alikuwa anaitwa nani? Hilo ni swali la pili. Naomba mtujibu wasomi wa dini ya Kiislamu. Hata kama Mkristo anaweza kujibu, jibu tu. Swali la tatu, swahaba gani alimuona shetani kwa jicho la yakini namna hii? Swahaba gani alimuona shetani kwa jicho? Hilo ni swali la tatu. Swali la nne na la mwisho. Swali la mwisho na la nne, mtume gani aliondoka na baba yake kwenda kuchinjwa? Mtume gani aliondoka na baba yake kwenda kuchinjwa? Hili ni swali la nne. Maswali manne hayo tunahitaji majibu kwa wasomi wa dini au vijana mnaoweza changamoto. Maswali yetu manne ni hayo kwa siku ya leo. Inshallah tunawatakia kila la kheri wale watakaofanya. Mwenyezi Mungu tutaombea dua na tunaombea dua Mungu awape akili nyingi, maarifa tele, hekima na busara, na wape malezi mema, waje kuwa wanavyuoni wakubwa duniani, wawe mashehe wakubwa, wawe viongozi wakubwa wa dunia, wa nchi, wawaongoze watu bila kuwadhulumu na watendee haki. Na mwisho namwombea dua Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe umri mrefu, ampe maisha mazuri yenye raha na Watanzania wenzake, awatendee mema na uadilifu wa Tanzania. Nafikiri mwenye matatizo yake atatupigia simu yetu iko hapo ya WhatsApp. Akiwa nje atapigwa kwa WhatsApp, akiwa Tanzania atupigie kwa namba ya kawaida. Naomba nitoe angalizo, kama mtu ana shida na sisi asitutumie message. Kwa kweli kwa message hatuwezi kumjibu popote alipo. Kama uko nje tupigie kwa WhatsApp. Na bahati nzuri mimi sizimi data 24 hours niko hewani. Ukiona sipokee simu basi ninasali. Na nikimaliza kusali sina kiburi cha aina yoyote, huwa nakujibu kwa simu hivyo hivyo nakupigia. Kwa tafadhalini sana, kuna watu wengine uelewa wao kidogo unakuwa ni mdogo na matatizo. Mtu ana shida anakuandikia SMS. Sheikh, muda mimi sina kuandika SMS yako, niko busy. Kwa Naomba nitumie, nipigie simu, nitakujibu. Ama la, nikikuta umepiga simu kama sikupokea, niko kwenye ibada au niko kwenye shughuli zingine za kushughulikia baadhi ya wagonjwa, nitakupigia. Mimi nafikiri mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Tumerudi na tumerudi kivingine. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.